Hamjambo na karibu tena katika kipindi chetu ambapo tunaendeleza funzo ambalo tulilianza kipindi kilichopita siku ya jana, ambapo tuliangazia ngeli na tukaangazia maana ya ngeli na mifano ya ngeli tuliyo nayo. Andamana nami hadi tamati ili ufahamu kwa undani zaidi matumizi na jinsi ya kubaini vilivyo katika ngeli ya awa ambayo tunaiangazia siku ya leo. Ni mimi mwalimu wenu wa Kiswahili Edwin Nyabuto. Siku ya leo tunaangazia ngeli ya awa ambapo tunajaribu kujibu swali ngeli ya awa huwa na nomino zipi? Katika ngeli ya awa tunapata nomino zote ambazo ni za viumbe vilivyo na uhai. Kiumbe chochote kilicho na uhai isipokuwa mimea na kiwe katika hali ya wastani kinapatikana katika ngeli ya awa. Na ngeli hizi ni za majina ya viumbe kama vile samaki, wadudu, watu na ndege. Kwa hivyo majina ya samaki, samaki wote wapo katika ngeli ya awa, wadudu wote wapo katika ngeli ya awa, watu au binadamu wote wanapatikana katika ngeli ya awa, na kisha ndege wote wa angani na wa ardhini wote wapo katika ngeli ya awa. Katika sentensi au tunapotunga sentensi na sentensi hii iwe na kiarifa au kitenzi, kiarifa hiki au kitenzi hiki kiwe na a katika umoja na wa katika wingi, tutabaini kwamba ngeli ya nomino hiyo ambayo tumeitunga ipo katika a wa, kwa sababu tumeona kwamba tulisema kwamba viambishi vitachukua muundo wa a katika umoja na muundo wa a katika wingi. Viarifa hivi au vitenzi hivi ndivyo vitakavyotupatia ngeli ya neno au ngeli ya nomino kwa kuangalia viambishi vyao. Kwa hivyo ngeli zote nomino zote zilizo katika ngeli ya awa zina viarifa vilivyo na viambishi a katika umoja na wa katika wingi. Tuangazie katika mifano ya sentensi. Mfano wa kwanza, mwanafunzi ambaye ni mtu au binadamu yupo katika ngeli ya awa vile ambavyo tulisema awali, na sentensi hii ina kiarifa au kitenzi ambacho ni anasoma. Mwanafunzi anasoma, na kiambishi katika kitenzi hiki ni a ambacho huja mwanzo wa kitenzi. Mwanafunzi anasoma. Katika wingi, sentensi hii itakuwa ni wanafunzi wanasoma. Inachukua kiambishi wa. Kwa hivyo tunaona kwamba inaturejesha katika ngeli yetu ambayo ni a wa. Mwanafunzi a, a hii katika umoja. Wanafunzi wa, wa katika wingi. Samaki amevuliwa inachukua kiambishi a katika umoja. Samaki wamevuliwa inachukua kiambishi wa katika umoja. Kiroboto anaruka, a katika umoja. Viroboto wanaruka, wa katika wingi. Nzi anatua inachukua kiambishi a katika umoja. Nzi wanatua, kiambishi wa Katika umoja. Kwa hivyo nomino zote zilizo katika ngeli ya awa katika vitenzi vyao viambishi vyote huanza na a katika umoja na wa katika wingi. Kwa hivyo kubaini ni nomino ipi iliyo katika ngeli fulani ni kutunga sentensi iliyo na nomino na kitenzi, kisha uchukue kiambishi kutokana na kitenzi kile ambacho ulicho nacho. Kiambishi hicho kitakupatia ngeli ya nomino unayoizungumzia. Kipindi chetu cha kesho tutaangazia ngeli ya li ya. Tuangazie mifano na tuangazie zinaorodheshwa vipi katika umoja na katika wingi. Tupatane katika kipindi hicho kijacho ili tujifunze kwa undani zaidi. Kwa sasa, kwa heri.